Tafuteni usajili aliyofanya Mohamed Mo. Tafuteni usajili aliyofanya Mo, ukaja pale alafu ukalipa. Umeelewa vizuri? Niliwaambia Chama hajaleta Mo. Miquissone ilikuwa hajaleta Mo msimu ule. Kagere hajamleta yeye. Wale kina nani, wale kina Shabalala hajawaleta yeye. Hakuna wachezaji alioleta Mo pale wakaperform, hawapo. Kwa sababu gani? Anasajili usajili wa wachezaji bei rahisi, chupli chupli. Wale wachezaji Mo kakuta, kina Shabalala kakuta, kina Kapombe kakuta, nani kina Shamanula kakuta, kina nani huyu Chama kankuta. Unaelewa vizuri eh? Kipindi kile Kagere hajasajili yeye vile vile. Umeelewa vizuri eh? Huyu Bwege huyu naye nani huyu kabla hajaja Miquissone hajamsajili yeye. Usajili wa Mo pale unaeleweka. Usajili wa Mo ndio miaka hii hapa ya karibuni karibuni ndio nakuta kila siku akifanya chupi, wakifanya chupi, wakifanya chupi. Kwa maana hiyo Simba wazee kufa kiume, madunduka. Unaona make mimi ndio jina langu ninayoita. Nikiona huruma ndo nawetaga Simba tu kidogo kidogo. Lakini wazee wa kufa kiume, nacho wasui mimi, nacho wapa ujumbe. Umeelewa vizuri? Hawana timu. Hawana timu. Nilikwambieni, nilitabiri. Nilikwambieni. Huyu Robert kama atafika mwezi wa 12.
Sio Robert yenyewe, Robert.
Yule Robert, mjomba Robert yule. Umeelewa vizuri? Yule Roba yule. Umeelewa vizuri? Yule Roba akifika mwezi wa 12. Mimi ni ndoo za mavi nimwagiwe mpaka Msimbazi. Nilisema iko kitu.
Sawa.
Roba akifika mwezi wa 12. Roba tukalala Msimbazi hapa. Kama hajarudi kwa kuendesha boda boda. Mimi nimwagiwe ndoo za mavi hapa.
Unataka kuniambia kwamba dalili ya mvua ni mawingu?
Yule anaondoka leo hapo kwenye vikao. Oho. Mimi
Wako kwenye kikao leo.
wapo kwenye vikao leo Jumatatu ya leo wapo kwenye vikao. Ndani wapo kwenye vikao wanajadili Roba.
Au ndio maana ya kusema mwana mashabiki wa Simba jana wanasema nataka kesho asubuhi watutajie viongozi.
Tupate jibu. Tupate jibu. Jibu ndo anaenda kulitoa leo. Sasa anaweza kakaa nalo leo. Roba wananitafutia. Na mechi na Mungu anaenda kudugwa. Umeelewa? Roba mimi nikwambia vipi? Wewe Mgunda unajua yuko wapi? Mgunda unajua yuko wapi? Mgunda wamemficha, wamemweka kwenye friji.
Mara mwisho walisema kwamba amekabidhiwa timu ya vijana.
Aya, mimi nataka nikuulize swali moja. Timu ya vijana amemkabidhi Mgunda. Niingie kwenye peji ya Simba kama ukiona picha ya Mgunda anaifundisha timu ya vijana.
Wamesema pia na Matola wapo wote.
Mimi nimekwambiaje? Wewe mwandishi, fanya research hiyo. Mimi peji ya Simba ninayo. Umeelewa vizuri eh?
Sijawahi kumuona.
Hujawahi? Ndio maana nikamwambia Mgunda umemweka hotelini tu, anakula bata tu. Kwa sababu anamsubiri Roba huyu. Roba huyo kinsubiri nilikuwa namwangalia. Unajua majadiliano yao ilikuwa najadili. Huyu Roba tukimuondoa sasa hivi hajafungwa. Unajua kigezo chao ilichokuwa na safari nacho hata mashabiki wao. Ilikuwa na safiri kitu kimoja tu. Ilikuwa na safiri kusema Simba haijafungwa. Ukiambia Simba mbovu wanakuuliza. Yaani mashabiki wanakuuliza, wenza wa Kilinge unasema sisi wabovu. Haya tuambie sisi tumefungwa lini? Unaona neno hilo? Sasa wewe utajiandaa kuongea kimpira. Wenzako watajiandaa kukubamiza wewe neno. Unajua Mtanzania ukimpa fursa ya kukuuliza swali anakubamiza, afu itakuwa majibu halina. Wewe unamuuliza swali la kimpira, mwenzako anakuuliza haya ubovu wake sisi hatujafungwa hata mechi moja. Tuambie. Wewe unampa details za mpira, unamwambia bwana ubovu wako nyinyi hamjafungwa. Mungu tu wakati mwingine anasimamia kati. Sisi Yanga mbona wazuri, tumeenda kufungwa na EF. Mpira ndio ulivyo, Man City anafungwa. Umeelewa vizuri? Lakini sio kufungwa kwa Yanga ndio ionekane mbovu. Umeelewa? Au kutokufungwa kama Simba ifungwi ndio ionekane nzuri zaidi. Hapana. Umeelewa? Yaani hilo alipo hivyo. Umeelewa vizuri? Maana yake sisi tulikuwa tunaambiwa jamani, hii Roba huyu, Roba anasafiri na bahati tu. Huyu Roba anasafiri na bahati. Timu nyinyi hamuna, mna wazee. Na huyu kwanza hana mfumo, hajui kuchezesha. Kwanza wachezaji wamesajiliwa wengi pale Simba. Unachezeshaje kila siku hata mechi ya mchangani hao hao?
Na wengine.
Sijui naelewa vizuri. Chilunda pale yupo. Duchu yupo. Yule Zeli Mwenda yupo.
Unajua Mwaniko pia yupo.
Jise Mwanike yupo. Umeelewa vizuri eh? Kuna wachezaji kibao umewasajili po umewaleta. Duchu kule ilikuwa anawaka kule Singida. Kaondoka. Anakuambia yule Gadeli ndio maana akasema mimi najuta kuenda Simba. Alafu na yule ubwege yule eti karudi tena pale pale. Kaperform zingine karudi tena pale pale. Alichokimbia mwanzo nini na alichorudia tena sasa hivi nini? Ndio jua watu wachezaji wa kibongo hawa. Alafu ukiuliza sasa ukaenda kufanya interview, wanakuambia wewe unatarajia ufike wapi? Anakuambia mimi nataka nicheze mpira Ulaya. Wewe ucheze Ulaya ndio ujinga kama huo sasa utacheza mpira Ulaya. Sawa. Sasa Robertinho kuna mechi kwa mfano na Mtibwa. Kuwachezesha hawa anashindwa. Kuna mechi alicheza hapo na Yefu. Kuchezesha hawa na kuanzisha anashindwa. Kuna mechi, kila mechi wewe unamweka Kapombe, Shabalala, Kapombe, Shabalala. Watu wanakalili. Hata wapinzani rahisi wewe kukusoma.
Kwamba ni wale wale.
Umeelewa vizuri? Ni wale wale kwamba yani ukisema wewe panga first 11 ya Simba, Manula umtoi, Asha Maloni umtoi, Inonga umtoi, Kapombe umtoi, huyu Shabalala umtoi, Chama umtoi, unaelewa, Ngoma untoi, Saido untoi, Baleke untoi, umeelewa vizuri? Kanuti utakuwa untoi, unaelewa? Kibu Denis utakuwa untoi, unapanga wao. Panga hesabu, angalia kule nyuma, akieleweki. Sasa ule sio, yule sio kocha Robert, yule Robert sio kocha.
Yule basi.
Amesajili wachezaji 30, Simba ina wachezaji 30.
Yeah.
Sawa? Sasa hii wana Simba ukiwaambia, jameni nyinyi hamuna kocha. Kwanza anashusha kocha viwango, anashusha viwango, anaua viwango. Nyinyi anachokifanya hapo kipi? Walitembea na bakola kule, wanataka kudunda na wenyewe. Walitembea na yule Nzalamu yule. Yule Dula Nzalamu.
Katulia.
Katulia sasa hivi, sasa hivi haonekani bigi, haonekani mzee wa mapama.
Na jana wa interview tunawafuata wanakimbia bwana.
Tena uangalieni vizuri wale. Mimi nakwambia hivi, anaweza kantieni mangumi. Kwa sababu gani? Usione anacheka cheka pale tu. Pale kama unafuata kimya kimya wale anaweza kumpigani. Yule pasi milioni hayupo. Yule bigi yule kutembea na bakola kule hayupo. Dula Nzalamu msikii. Unaona bwana sijui nani umsikii hote. Yaani yote
Mpaka Mziwanda jana akakubali.
Kenzi Wanda lazima akubali yule mbwatukaji. Kenzi Wanda katika mtu mbwatukaji yule anabwatuka bwatuka. Mpira yeye na yeye wapi na wapi. Kwanza kaacha kazi ya uandishi ile akaenda kwenye wapi na wapi mpira. Kwanza Kenzi Wanda wapi na wapi. Mpira kauvamia tu. Yule si ndio Mo yule unajua mashabiki waliopenda mpira kipindi cha Mo cha Azam hii. Kipindi cha walichopenda mpira cha kuonyesha Azam. Umeelewa vizuri? Yaani wanatupa shida sana. Huyo Kenzi Wanda ukimuuliza ligi ya Tanzania kwanza kuonyesha nani, anawezekana asikujibu. Nitakwambia hivyo. Anaweza akataja Azam. Ligi ya Tanzania wa kwanza kuonyesha hapa nani aliokuwa anataka kuingia interview, aliokaanza kusema mimi ngoja nianze kuonyesha sasa ligi. Nani? Inawezekana sikutajie. Hao wamependa kipindi cha Mo, wamependa kipindi ambacho cha Azam. Ligi ya Tanzania hiyo wa kwanza kuonyesha ambayo leo ukaja kuonyesha ni nani, DStv. DStv kaonyesha hapa mechi kama 6 hivi au 5 au 7. Umeelewa vizuri? Kaonyesha hapa mambo tunaangalia kila engo, kila engo. Lakini fitina fitina ikaingia, basi umeelewa vizuri. Yule anataka akae na vilabu, hao wanataka akae na wao wenyewe wapewe mpunga mlango wa nyuma, mambo hayo yote FF yenu unajua hapa Tanzania hapa kila mtu anajifanya kula kazini kwake. Hii kauli ya kula kila mtu anakula kazini kwake. Unaona bana? Ndio ikatokea pale DStv akasusa hapa akaondoka zake. Sawa. Sasa wao wamependa mpira baada ya kipindi cha Mo. Au Kenzi Wanda kapenda mpira lini? Alikuwa anabotoka botoka hapa. Alikuwa anabota bwata. Tukiwaambia nyinyi hamuna wachezaji, hamuna timu, hamuna nyinyi, hebu wekeni sawa katika mpira huu jameni. Nyinyi viongozi wenu wanambabesheni, viongozi wenu wanamwibieni, viongozi wenu sio wa kweli. Sisi hata kama viongozi wetu waibe mara 92 harufu, lakini wanatuletea mchezaji mzuri tunamuona. Umeelewa vizuri? Sasa wewe unaenda kumsajili Onana jamani, mimi naonea huruma, Madunduka, mimi naonea huruma sehemu mbili. Onana unamleta pale. Afu Jemedari katika mtu mpumbavu, mjinga, mshenzi, Jemedari alimpamba sana Onana, yani alimpamba sana, alimpamba kweli kweli. Sasa mimi nataka Jemedari nimsikie tu atajibu nini jana baada ya mechi, yani kaongea kitu gani?
Baada ya mechi.
Kwa sababu mimi simfuatiliagi yule, nishomuona, kwa sababu yule nishomuona mtoto sio riziki, mimi simfuatilii fuatilii mpumbavu mpumbavu. Umeelewa vizuri? Mimi nataka nijue atajibu nini au ataongea kitu gani yule Jemedari Saidi kwamba hii timu jana iliyofungwa Simba, na yeye alikuwa anatuambia Simba inabadilika badilika, inakuwa kama kinyonga. Tukasema Simba ibadiliki, Simba ni ile ile. Anayejifanya kuwa Simba ni swala tu huyo huyo tutamuona sisi. Sasa kitu ambacho kilichokuwepo, mimi nawasihi mashabiki wa Simba. Niliwasihi mwanzo, niliwapa ujumbe, niliwaambia msiende wapi?
Msiende uwanjani. Wao wakawa wabishi, wakawa hawaelewi, wakawa puuzi, wakawa pumbavu, wakaenda na ubishi wao ukidunduka dunduka na ubishi wao kufa kiume, wakaenda. Kilichotokea wamekiona. Na leo naambia tena, timu hamuna. Leo naambia tena, Madunduka timu nyinyi hamna, kocha hamna. Yaani nyinyi mmekosa vitu viwili kwanza au cha tatu. Mmekosa uongozi bora, mmekosa timu bora, mmekosa kocha bora, mmekosa wachezaji bora wazuri. Wachezaji wao waliokuwepo nao sio wa kupambana. Karibu kufa kiume, wazee Madunduka walipofikia ilikuwa sio kuchukua ngoma. Ngoma unadai nini kwenye mpira? Ngoma unadai nini kwenye mpira? Chukua watu wa kuwadai kwenye mpira. Saido utadai nini sasa hivi? Mafanikio gani utadai Saido sasa hivi? Yeye unamwambia Saido, yani kwa sababu kwenye mpira kuna vitu viwili ujue. Kuna kuambia wachezaji, jameni, tunataka mafanikio ya klabu. Afu unaambia mmoja mmoja, unaambia wachezaji, na nyinyi nao mkifika finali historia yenu, na nyinyi kwenye mafanikio mupo, au mkifanya hivi mafanikio mupo. Wewe unaenda kumwambia Ngoma ukifika finali, na wakati finali kafika mashindano na akachukua kombe, yani anakusikiliza nini? Unamwambia Saido kwamba cheza mpira ni mafanikio yako. Yaani wakati katoka Ufaransa kaja kwao huko alikuja kula bata tu, sisi Yanga ndo tukamchukua tukamleta hapa. Haya, mafanikio haya mafanikio aina gani utamwambia wewe? Umeelewa vizuri? Unaenda kumwambia Kapombe, Kapombe cheza mpira sasa hivi watu wakuone ili uende ukauzwe. Kapombe kaenda Ufaransa karudi. Umeelewa vizuri? Yaani utamwambia nani sasa pale? Wewe unataka kumwambia yani nani? Utapata wachache. Wakwambia chezeni mpira, mafanikio yenu ndio atafika mbali, utawapata wachache. Ndio maana kwenye mpira kuna hamasa aina tatu aina mbili. Yaani timu kwanza iwe na mafanikio, unaambia timu yetu tunataka iwe na historia ya mafanikio. Alafu unafuata mchezaji mmoja mmoja, unaambia haya ni mafanikio yako, jitengezee wewe mwenyewe. Sasa ukiwapata watu hawajapitia kwenye mafanikio, wanakupeleka kwenye mafanikio. Kwa sababu wanakuwepo wako imara, wanakuwepo wana spidi, wanakuwepo wako timamu, wanakuwepo na uchungu wa mafanikio wadogo. Kama kina Kibabage leo ukimfuata ukimwambia bwana, wewe hujawahi kuvaa medali. Umeelewa vizuri? Ukimwambia Pacome, wewe umecheza mpira ndio, lakini Afrika hujawahi kufika finali. Unamwambia wewe bwana Max, ndio umefanya makubwa, lakini wewe kaliba yako ya mpira bado sio hapa, wewe damu changa hiyo.
Sawa sawa.
Umeelewa? Ukimfuata Aziz Ki, wewe ulienda ndio Ulaya. Umerudi huko unajitafuta. Pambana ufike, tengeneza jina.